Naam, mtazamaji, Rais William Ruto ameendelea kuwashambulia viongozi ambao wanaeneza siasa hapa nchini Kenya, ambapo Ruto siku ya leo akiwa kule kaunti ya Kisumu amemshambulia naibu wa rais Rigathi Gachagua akisema kwamba yeye hataruhusu viongozi waeneze ukabila hapa nchini Kenya. Kulingana na Rais William Ruto, amesema kwamba lengo lake ni kuweza kuunganisha Wakenya na kwa hivyo hakuna Mkenya yeyote ambaye ama mwanasiasa ambaye ataruhusiwa kuweza kuligawanya taifa la Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo Ruto analenga kuweza kupata uungwaji mkono kutoka eneo la Nyanza, ambapo siku ya leo Rais William Ruto ameweza kuzuru kaunti ya Kisumu kuweza kuzindua miradi ya maendeleo na vilevile kutangamana na viongozi kutoka maeneo hayo, na inavyoonekana ni kwamba viongozi wa eneo hilo wameonekana kumuunga mkono Rais William Ruto. Hebu tuweze kumsikiza Ruto akifichua taarifa hii.
Mimi nataka niwaulize, sawa sawa, si mimi nilisimama hapa nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja? Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, munasema tuunganishe Kenya iwe moja? Munasema tuache ukabila na kutengana na chuki na migawanyiko, na wale wote wanaoshiriki ibada ya ukabila na chuki na migawanyiko waende wapi? Waende wapi? Waende wapi? Watembee wapi? Wataenda nyumbani. Mimi nataka niwaulize, nikiongea na nyinyi hapa saa hizi, si mimi nilikubali nikasema siku moja Agwambo alinisaidia, siku moja. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Mimi nilisimama hapa Kondele nikasema siku moja nilisaidia Agwambo, na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi. Mimi nawauliza, iko makosa hapo? Iko makosa? Iko makosa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nikiongea na nyinyi sasa, si tulikubaliana Agwambo tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika? Nikiongea na nyinyi saa hizi, juzi alikuwa kule Ivory Coast, jana amekuwa kule Senegal, leo ako kule Nigeria akitafuta kura ya kuwa kiongozi wa bara la Afrika. Nyinyi watu wa Kenya mtamuombea? Mtamuombea? Wale wanasema tuombee Agwambo, nione kwa mkono. Sawa sawa. Vile vile mimi najua hii city ya Kisumu ni city ya wavuvi, ni kweli ama si kweli? Nimekubaliana na viongozi wa hapa, serikali ya Kenya tunaweka milioni 300 kujenga landing site hapa Asat na kule Ogal, tuhakikishe ya kwamba hawa vijana wako na wanaweza kuendesha uvuvi kwa taratibu na njia ya sawasawa. Tumekubaliana vile vile Januari mwaka ujao tunawapatia milioni 800 ya mambo ya fish ports na mambo ya training na kusaidia wavuvi katika Lake Victoria hapa, kuanzia kule Busia mpaka kule Migori. Tunaelewana? Na Kabonyo, mimi niliwaambia tumeweka bilioni 1 hapa Kabonyo ili tutoe fish fingerlings, tuweke restocking ya Lake Victoria na tuweke restocking katika pond zenu, ndio tuwache kuagiza samaki kutoka China. Samaki ipatikane hapa Kisumu, imevuliwa na vijana.